Mtazamaji wa Mandai TV, karibu tena katika kipindi chetu pendwa cha Chukua Hii. Karibu tuweze kuelimika wote. Leo tutamzungumzia nyoka. Ni nani? Nyoka ni aina ya reptili ambayo inajulikana kwa kuwa na mwili mwembamba na mjongeo wake kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine hutumia kutambaa kwa tumbo. Nyoka ni mnyama ambaye mara nyingi anatajwa kwa kuwa hatari na mwenye sumu kali sana. Ingawa kuna visa ambavyo nyoka anaweza kuonekana kucheza na watoto bila kuwadhuru, lakini pia anaweza kuwa hatari kwa watu wazima.
Mhm. Ndio.
Chimbuko la nyoka linahusisha na mageuzi ya mamilioni ya miaka ambapo ameweza kuendeleza uwezo wao kuwindwa na kujilinda. Nyoka anajulikana kwa kuwa wenye uwezo mkubwa wa kuwa wabebaji wa sumu, hivyo wanaweza kusababisha madhara makubwa kwa binadamu wanapomng'ata. Kuna imani za kidini ambazo zinaamini kwamba nyoka ni wanyama wenye nguvu za kishitani na hivyo anaweza kumdhuru binadamu kwa kukwamisha mipango yake. Hata hivyo, kisayansi inaamini kwamba nyoka anamng'ata binadamu kwa sababu ya kujilinda au kutafuta chakula. Je, ni kwa nini nyoka anaweza kucheza na mtoto ili hali anamdhuru mtu mzima? Na hizi ni baadhi ya nadharia ambazo zinajibu swali hilo. Nyoka hawamuumi mtoto kwa sababu ya ukubwa wao na uwezo wa kumshinda mtoto mchanga. Wanaweza kumdhuru mtu mzima kwa sababu ya ukubwa wake na uwezo wa kutoa sumu nyingi.
Mhm. Ndio.
Kwa kawaida, mtu anapopata mshtuko akimwona nyoka humfanya ajihami na kuwa tayari kumshambulia wakati wowote. Kimsingi hutoa homoni adrenaline. Homoni hii hutoa harufu na hujenga muunganiko na kile kitu ambacho kitashambuliwa. Mfano ni mtu anapokasirika, ile homoni humvuta na kumjenga yule anayekasirikiwa na hatimaye naye huanza kujihami. Ndio maana mtu akikukasirikia utajikuta na wewe unamkasirikia au kulia unapomwona mwingine analia hata kama hujui kwa nini analia. Homoni ya adrenaline inaweza kusababisha hisia za hofu au mshtuko kwa binadamu wakati anapokutana na nyoka. Hii inaweza kusababisha mtu kukimbia au kupambana na nyoka kwa ajili ya kujilinda. Vilevile, nadharia nyingine inasema kwamba watoto mara nyingi wana sauti nzuri na harufu inayowapendeza nyoka. Watoto pia wanaweza kuwa na harakati zisizotabirika na za kuchekesha ambazo zinaweza kumvutia nyoka. Hivyo nyoka anaweza kuona mtoto kama rafiki au mchezo wa kucheza naye. Kwa upande mwingine, watu wazima wanaweza kuwa na sauti kubwa, harufu kali na harakati za kuhatarisha ambazo zinaweza kumtisha nyoka au kumfanya ajisikie hatari. Homoni ya adrenaline inaweza kusababisha hisia za hofu au mshtuko kwa binadamu wakati anapokutana na nyoka. Hii inaweza kusababisha mtu kukimbia au kupambana na nyoka kwa ajili ya kujilinda. Pia nyoka wanaweza kuwa na uwezo wa kutofautisha kati ya watoto na watu wazima kulingana na taarifa anazopata kwa njia ya sauti, harufu na harakati za mwili. Hivyo wanaweza kuonyesha tabia tofauti wanapokutana na watoto na watu wazima. Nyoka ni kiumbe hatari.
Mhm.
Ninashauri watu kujilinda na kuepuka maeneo yenye nyoka, kuvaa nguo zinazofunika mwili wote, kutembea kwa tahadhari hasa usiku, na kuwa makini wanapopitia maeneo yenye nyoka.
Ndio.
Iwapo mtu atakutana na nyoka, ni vyema kukaa kimya na kusonga taratibu bila kumkera nyoka ili kuepuka kuumwa. Endapo umeumwa na nyoka, ni vyema kutafuta msaada wa kitaalamu mara moja ili kuepuka madhara yasababishwayo na sumu.